Nisamee Mwaija, nimekosea kweli. Mwaija, naomba nisikilize basi. Nisamee Mwaija, mimi najua nimekosea. Naomba tu nisamee Mwaija. Mwaija,
Eh, bwana wewe, kwani vipi? Wewe una shida gani na mimi?
naomba nisikilize, nimekosea kweli Mwaija, naomba nisamee mie. Nisamee bure.
Kwani ukisema mimi sisikii? Shida yako wewe nini mpaka uniguse? Na ninakusamehe kitu gani?
Mwaija, mimi najua nimekosea pale ulikonikuta pale. Kweli nimefanya kosa Mwaija, lakini wewe ndio nakutegemea hapa.
Haki yangu na mtu umemauzauza haya jamani, duniani ukichelewa kufa kweli utaona mengi. Hii shida yote imenikutia nini mimi Mwaija maskini? Nilishakaa nimetulia na watoto wangu, nakwenda kuzoa hili korokoro huko, inakuja kuniletea manyangamusi hapa.
Naomba tu nisamee. Ni ibilisi. Unajua mabinti wale. Yaani nimeshuka tu na ibilisi, yaani hata kikweli naomba tu nisamee Mwaija.
Kwa hiyo wewe ibilisi kila siku atakukaa. Kila siku ibilisi anakushika. Endelea na ibilisi zako.
Hapana, niko chini ya miguu yako.
Samahani babu we. Tena tafadhali. We endelea nao watoto wenzio. Mimi mtu mzima uniwezi.
Mwaija, mimi Mwaija nitaadhirika hapa. Mwaija, nakutegemea wewe mimi. Mwaija. Mwaija.
Bwana tafadhali. Mtu gani wewe? We kofia kanjo pango we. Mbona uelewi? Eh? Mishavu kama unapuliza moto au mpiga nzumari wewe? Au paka la Muhimbili? Toka hapa bwana, usiniletee balaa mimi. Hivi wewe unanielewa ninavyoongea mimi? Wewe mimi sikutaki. Tena sikupendi kutokana na uchafu wako uliokuwa nao. We mchafu. Hivi wewe mtu mzima unakwenda kuwa na yule mtoto mdogo kweli? Si mtoto wako yule? Kwa nini una haya wewe wala hujui vibaya? Na kwa nini hujiheshimu wewe? Eh? Hivi wewe wakunivunjia mimi heshima? Wakunidhalilisha mimi kunichanganya na hao vinuka mkojo wako? Bwana tafadhali sipendi. Mimi nilikaa miaka mingi hapa kimya, sitaki mambo ya kishenzi wala uchafu. Sawa. Mimi nilivyoona umerudi nikajua mwenzangu umerudi umebadilika. Eh? Kumbe huna lolote, una mambo ya kifilauni. Sasa mimi sio mtoto mwenzio. Usinichanganye na hawa vinuka mkojo wako. Tafadhali. Mimi nimekusana na watoto wangu hapa nyumbani. Alafu unakwenda kusimama na vinuka mkojo wako wale. Wewe unanichanganyisha mimi na watoto wadogo. Wewe mwanamume usio na haya wala usijua vibaya wewe. Toka bwana. Mimi mwanamume mshenzi simtaki. We toka bwana wewe. We vipi? Toka bwana wewe. Hebu toa takataka yako unamwachia nani? Toa uchafu wako huu. Haya kwenda zako. Kunguni we mchafu koga wewe. Toka bwana wewe. Tizama tumbo kwa kidole cha shorwe. Liangalie utafikiri tukunyema mshenzi we. Kunguni we mnuka pabaya. We mbwa kabisa we. Huwezi kunichanganya mimi na mbwa zako hizo. Tena iwa mwanzo nikikuona nyumbani kwangu wewe nitakuchoma na kaa la moto. Ndio kuniletea ushenzi wewe unichanganye na vinuka nuka mavi wenzio hao.
Ah, bwana kidogo.
Niambie ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante, naona upo.
Ah, nipo bwana kwenye mambo yetu ya mankuli hapa. Karibu.
Asante.
Karibu umewahi.
Bwana wewe, mimi nimetoka hapo sasa hivi ndugu yangu.
Ah bwana, karibu tushikeshike bwana.
Ah.
Njoo mle kuku bwana, mkubwa huyu.
Eh?
Njoo tumle kuku.
Nini?
Ah, oe bwana, una maana hujanisikia kidogo?
Eh bwana.
Kuna kuku hapa, njoo tumshikeshike.
Bwana mimi bwana nishakula bwana nyumbani.
Ah, unataka kuniuzi sasa jirani, unataka kuniuzi. Unataka kunikera. Katiza ule bwana.
Bwana, nisikukere ndugu yangu.
Pita pita bwana ule. Wewe kuku wote unakulaje peke yangu?
Mimi sitaki nikuuzi ndugu yangu. Unajua kumuuzi binadamu mwenzio sio vizuri bwana.
Eh. Unapata dhambi.
Wewe bwana, na umepika ugali mwingi wewe. Mboga nayo nyingi ndugu yangu.
Ah bwana. Kuku nimeona mkubwa huyu, kuku mwingi, ndio maana nikaamua nipike na ugali mwingi ili iwe sawa kwa sawa.
Eh. Inaonekana ulipata tabu sana kumfuga huyu kuku kwenye banda lake.
Miaka 5 nafuga kuku kachinjwa leo.
Eh bwana.
Maskini ya Mungu, sina mke, sina mtoto, niko peke yangu. Nashukuru kweli umefika.
Wewe inawezekana mpaka miezi 3 mbele huko unaweza kuwa umejioa mwenyewe. Da.
Ah wewe. Wewe acha.
Aisee, huyu kuku amekomaa, amekuwa kama ubao sasa.
Nakwambia. Yaani kwanza huyu kuku mpaka kwenye kutembea alikuwa mzito. Nikasema huyu kuku atakwenda kufa mwisho wa siku nisimpate. Bora nimchinje kabisa.
Inaonekana kuku wanawake alikuwa anashindwa kuwakimbiza kwa sababu alikuwa mzito kweli.
Kazeeka. Ana wajukuu huyu, ana vitukuu huyu.
Eh bwana. Eh bwana wewe.
Yaani huyu ana watoto wanajaza darasa.
Eh bwana. Wewe endelea kupiga story, mimi nakula.
Ah, bwana wewe tena. Nataka kuja kunigeuza kuniletea abunuwasi hapa hapa.
Ila ndugu yangu umenikaribisha ugali tu, mboga unikaribishi.
Mboga hiyo hapo. Sasa usianze kubwa kubwa, anza hii hapa.
Sasa naanzaje ndogo bwana wewe?
Bwana usianze kubwa kubwa bwana.
Nishakata.
Hii shingo hii kidari. Ndio hivyo ndugu yangu, karibu tu.
Mauyoyo.
Basi bwana, tikafanya kibarua kile.
Ui, uno tumbo langu mimi, tumbo.
Tikafanya kibarua kile bwana.
Majirani mnisaidie mimi.
Tikalipa lakini ndo hivyo.
Mimi
Tumbo linanikata tumbo. Tumbo, tumbo, tumbo linanikata tumbo.
Eh?
Jamani tumbo, tumbo linanikata tumbo, tumbo, tumbo.
Ah. Bwana, kwa jirani kuna msiba hapa bwana, ndo wafiwa siku hizi huwa wanapayuka sana, sijui wamelipwa.
sio msiba muongo, kuna mgonjwa anaumwa.
Wewe mimi siongei na wewe bwana.
Kwani mimi naongea nawe, sina naongea na wewe jamaa, naongea na wewe kwenye simu. Nina wiki ya tatu sijapata choo jamani, mimi mzee.
Eh.
Ui, ui.
We Goto, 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 we Goto.
Mwajuma alikuja. Yule Mwajuma mwenye boka ya wawao.
Jamani wewe tena.
Yule mwenye wawao mpaka juu ya mgongo. Amesemaje? Nilipie chumba. Ah, sawa. Ulikuwa unasemaje?
Wewe nisaidie mwenzio. Mwenzako tumbo linaniuma, niarubie mimi mwenzio. Ya wojiu.
Haya, ngoja kwanza, ngoja kati yangu na yangu hapo.
Ah, ui, tumbo.
We Goto, Goto, Goto nisaidie. Nisaidie mwenzio, tumbo linaniuma. Tumbo linanikata vipande vidogo vidogo kama vya chips.
Yaani network inasumbua upande huu.
Goto.
Unahitaji msaada? Ah, sawa.
Tumbo linaniuma mwenzako, tumbo.
Ngoja nijaribu kumpigia, kuna mtu kama unahitaji msaada.
Kitambi. Kumbe na matatizo. Goto.
Ngoja basi niombe msaada bwana. Hebu ngoja bwana. Mimi wewe ndugu yangu lazima nikusaidie bwana. Halo.
Eh. Ui.
Shabani Mwandobe.
Eh.
Bingwa wa kuchimba makaburi Kinondoni.
Jamani.
Naona huko hapa na Sengasu pamoja na Peter George Singano na Pasikali. Mko na mino hapo.